Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meya Nyaigesha, umeme na maji Ubungo kila kona.
Ubungo yetu, fahari yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Sasa unajua hapa tuna vyombo vya habari, lakini eneo ambalo linatakiwa kuonyesha kwamba liko pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan si eneo lingine, ni eneo hili. Maana eneo hili Rais Samia ana watoto wake. Sasa watoto wake wanaokaa maeneo haya inabidi leo wampelekee salamu kwamba we uko na wana Ubungo, au hamjui watoto wake wako wapi? Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Wote mikono juu, Laki Samia oye! Mikono juu, Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Namna hiyo. Manake sasa wewe umekaa kata kama vile kuna mgonjwa Muhimbili, unahisi kama anakata roho, we kazi hiyo mkabidhi Mungu na Mungu atamwafu huyo mgonjwa. Mama Samia oye! Waheshimiwa sana ndugu wananchi wa kata ya Ubungo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa kata ya Ubungo Daktari Safia Muhilu, naona unainamia kwenye simu yako. Kama tumepigwa tumepigwa sie, wewe hujapigwa. Na kwa sababu tuko na Mjerumani wala hatuna wasiwasi, wewe tusubiri tu pale kwenye kona pale. Mheshimiwa Katibu wa CCM wetu wa kata, mtendaji wetu wa kata ya Ubungo Mama Elizabeth, lakini meza kuu yote, wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wote, afisa usalama wetu pamoja na wataalamu wote ndani ya kata ya Ubungo, Wananchi wote ndani ya kata ya Ubungo, wazee wangu wote, vijana, akina mama na wale wote, wale wazee wangu wote, shikamoni. Vijana wenzangu, habari zenu? Wale wadogo zangu, basi fanyeni kazi yenu. Marhaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimwalike Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyejalia tukakutana kwa jioni ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mambo haya kwa sababu zifuatazo. Mimi na wenzangu wenye viti wa serikali za mitaa mlitutuma kazi, akiwepo mbunge wangu Profesa Kitila Mkumbo. Sasa ni lazima turudi kwenu tuwaeleze nini tuliyofanya, ili hatimaye mnapotembea, ili na nini muweze kutembea kifua mbele, msitembee kwa unyonge kwa sababu ya sisi mliotutuma kazi. Ubungo hoye! Ubungo hoye! Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, mimi na wenzangu tukaona leo tuje mbele yenu tuwaite wananchi wa kata yetu ya Ubungo ili tuweze kusema yale tuliyotekeleza katika miradi ya serikali tuliyotekeleza na yanayokuja, lakini pia tuweze kuonyesha njia ni wapi tunakoelekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba sasa, wakati ninayasema haya, afike hapa Mama Sofia Fitina, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibo, asimame kwenye jukwaa hili aweze kusema neno. Karibu Mama Fitina. Yetu fahari yetu
Bunge yetu.
Sasa mimi ni diwani, hawa ni wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa mujibu wa katiba yetu, hawa ni sehemu ya serikali yako waliotekeleza katika maeneo yao, angalau kwa dakika 3 waweze kusema jambo. Wakimaliza wanarudisha kwangu, tunakata mti, tunang'oa visiki, tunakwenda. Asante. Karibu Mama Sofia.
Ubungo oye! Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Diwani wa kata ya Ubungo na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, wananchi wote wenzangu wa kata ya Ubungo, awali ya yote kwanza nianze kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na ardhi. Mheshimiwa mstahiki, mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa mtaa wa Kibo sina budi kuishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mbalimbali ambayo yametekelezwa katika kata ya Ubungo ambayo utakuja kuyawasilisha wewe vyema kabisa. Kuna miradi mbalimbali kwenye mashule, kwenye barabara, kwenye vituo vya hospitali na kadhalika na kadhalika. Lakini kupitia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibo, kama alivyozungumza katibu wa mfuko wa mbunge wa jimbo la Ubungo kaka yangu Profesa Alexander Mkumbo, sisi tumepata mradi wa kurekebisha kituo chetu cha polisi ambacho kilikuwa chakavu sana. Namshukuru sana mheshimiwa mbunge, kupitia mfuko wake tumepata shilingi milioni 10,500,000 ambazo zimerekebisha kituo kile, na ninaweza nikasema katika vituo vidogo vya mkoa wa Dar es Salaam kile ndiyo kituo bora. Ukitaka kushuhudia, tarehe 26 tutafanya mkutano wa hadhara. Baada ya kukamilisha mkutano huu mkubwa wa diwani wetu, sasa tutashuka kwenye mitaa na nitaanza mimi siku ya Ijumaa tarehe 26, ambapo mengi mheshimiwa diwani nitakuja kuyaainisha yale yaliyofanyika kupitia mfuko wa mbunge, kupitia mfuko wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Kwa upande wa barabara zetu, lakini pia wananchi wa mtaa wa Kibo msiwe na wasiwasi, kuna pesa nyingi zimeshaingia kwenye kata yetu zitakazokuja kurekebisha barabara zetu za ndani katika mtaa wetu. Lakini hata wale wananchi wa Gide ambao wanaathirika sana na kingo za mto Gide, na nyinyi pia mjione kabisa mpo mikono salama. Juzi tu tumekaa kwenye WDC na kuna pesa vile vile kutoka mfuko wa mbunge imeshaingia wakati wowote kuanzia sasa. Wakati tunasubiri ukarabati mkubwa kupitia mfuko wa DMDP, basi mto Gide utarekebishwa kupitia mfuko wa mbunge, angalau yale maeneo ambayo ni korofi sana, maeneo ambayo yanatishia sana mtaa wa Kibo, sio wananchi tu wa kando kando ya mto Gide. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa diwani na wananchi wote wa kata ya Ubungo, mtaa wa Kibo upo salama, walinzi wangu shirikishi wako hapa, ulinzi uko vizuri, tembea usiku na mchana mtaa wa Kibo, hakuna wa kukufinya, hakuna wa kukukaba, hakuna wa kukuibia wallet yako wala pochi yako. Kwa upande wa takataka, jamani, naomba makofi, asipige mmoja tu nyuma Omari. Njoo Kibo, upo mikono salama. Vijana wangu shirikishi oye!
Oye!
Kuhusu usafi wa mazingira, hivi ninavyosema, wiki hii gari liko mtaani, mambo yanakwenda. Kibo oye! Kibo oye!
Oye!
Ubungo yetu, fahari yetu.
Oye! Fahari yetu, Ubungo yetu,
Tukutane tarehe 26 Kibo kwenye mkutano wa hadhara. Asanteni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee,
Yaani katika uwajibikaji wa pamoja, hii ndio kamati yangu ya maendeleo. Sasa kila mtu kwenye eneo lake ana jambo. Kwa hiyo ikabidi aseme, na nyinyi wananchi mliompiga kura muone kwamba angalau mwenyekiti wetu tunaye wa serikali ya mtaa. Ubungo yetu, Mzee Sindatu, dakika 2.
fahari yetu.
Mheshimiwa Diwani na mstahiki Meya Ubungo, nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa kwenye jukwaa. Wanamsewe oye!
Oye!
Nimesema wanamsewe, kama mpo mtakuwa mmejua lililofanyika. Niseme ndugu wananchi wa Ubungo, kule Msewe kumetokea barabara ya zege na ndio inamaliziwa kujengwa, ni barabara imara sana. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha na hii kazi ya kutengeneza barabara, wananchi wetu waweze kukaa mahali pazuri. Niseme lingine ni kuhusu shule. Shule imeletewa fedha na madarasa yamerekebishwa mpaka limekuwa kwamba sasa ukipita pale unaona kama iko shule ya Ulaya. Mungu awabariki, nimeshukuru sana. Na pia kuna tena shirika la dini litakuja kulete mabadiliko ya shule kwa kuleta shilingi milioni 500. Kwa hiyo tunategemea shule ya Msewe itakuwa nzuri. Lakini pia niseme zahanati imewekewa wodi ya kina mama na watu wote nafikiri kule Msewe wanajua. Lakini pia tuna imani kwamba kuna mambo mengine mengi yatakayofanyika, hasa barabara ziko za Golani kama barabara 4 zote nafikiri mapendekezo yetu tutayafanyia kazi, na tarehe 27 tutakuwa na mkutano wa wananchi wa Msewe. Karibuni sana pale shuleni. Mungu abariki yote.
Mheshimiwa Kobo. Wanasema dakika 2 kwa sababu baada ya mkutano huu tunahamia site kwenye mitaa. Lakini kwa sababu wenye mali mko hapa, basi dakika 2.
Wananchi oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Asante kupata nafasi hii ndugu mheshimiwa meya au diwani wa kata hii, asante meza kuu. Kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Ubungo National Housing, naweza nikasema mambo yafuatayo katika utekelezaji wa ilani kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Mtaa wa Ubungo National Housing kuna mambo mengi sana yamefanyika. Nadhani ndio mtaa uliobarikiwa katika mitaa yote mitano. Niliwapiga bao wenzangu kidogo. Mtaa wa Ubungo National Housing tumejenga madarasa ya shule ya sekondari Urafiki, madarasa 11. Madarasa 11. Lakini achana tuna shule ya sekondari ya Urafiki, lakini pia tumerekebisha barabara za mitaa.
Kuweka changarawe. Lakini pia ile barabara ya Kitimoto tumeijenga kwa kiwango cha zege. Ilikuwa ikiwekewa lami inaumuka inaharibika, lakini tukaweka zege ambayo sasa barabara ile inapitika kiurahisi, inapitika vizuri na haiwezi kuharibika. Lakini achana na hiyo, tumejenga choo soko la Shekilango, choo kizuri chenye hadhi ya kimataifa. Wafanya biashara wanakwenda vizuri kabisa pale chooni sasa hivi. Kutokana na muda, nadhani tarehe 27 kuna mengi ya kuelezea. Nitafanya mkutano wa hadhara pale Ubungo National Housing. Wananchi wengi wa Ubungo mjitokeze kwa wingi, mje msikilize miradi yenu. Kuna miradi mingi. Kuna mradi wa kimataifa, soko kuu la kimataifa huko kwangu. Kuna shule ya sekondari ya kimataifa ipo kwangu. Muda umekwenda, ndio watu naongea kifupi kifupi, lakini tarehe 27 kuna mengi ya kuongea, mtajua Ubungo kimefanyika nini. CCM oyee!
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ubungo Kisiwani kule Maziwa. Ubungo Kisiwani oye!
Oye!
Ndugu wananchi, kwanza nishukuru Kisiwani na Kibo hakuna shule, lakini miradi hii ya shule hupitishwa na sisi watu wa Ubungo Kisiwani, watu wa Kibo, watu wa Msewe, watu wa National Housing na watu wa chuo kikuu. Wote kwa pamoja tunashiriki katika kupitisha na kusimamia miradi hii inayofanyika kwenye kata yetu ya Ubungo. Lakini pia nishukuru kwamba katika heka yetu yote ya muda mrefu, tushukuru kwamba kwa sasa serikali imeamua kujenga barabara ya kutoka ile barabara tunaita ya makaburini, na hivi karibuni nilitoa tangazo wananchi waliozika maeneo yale, hasa kwa upande wa Waislamu, basi wajitokeze ili taratibu za kuondoa makaburi yao zifanyike kwa wapendwa wao na barabara ianze kujengwa rasmi. Wanaojenga barabara ile ni hawa wanaotanua barabara hii ya kwenda ya Morogoro Road. Lakini pia katika mtaa wetu tumepata mradi wa ujenzi wa kivuko cha waenda kwa miguu ambacho kilivunjika na sasa kinaendelea kufanyika. Sasa hivi tunavyosema kazi inafanyika na mkandarasi yuko site. Lakini pia tuna soko pale. Soko letu hili lilikuwa kwa muda mrefu likimilikiwa na wananchi wa kawaida, lakini sasa halmashauri imechukua na linajenga. Mstahiki Meya na kamati ya maendeleo ya kata pamoja na kushirikiana na halmashauri, soko lile sasa linajengwa na limefikia hatua nzuri, kwa sababu pale kuna mashedi manne yameshajengwa makubwa, na sasa wale wauzaji hawauzi tena chini, wanauza juu. Hii ni miradi ya maendeleo katika mtaa wetu wa Ubungo Kisiwani. Lakini zaidi ya hayo, hivi karibuni zimetengwa fedha karibu milioni 40. Kwanza zililetwa milioni 20 na sasa milioni 20 tena nyingine kwenye kata ya Ubungo. Lakini taratibu za manunuzi ndizo zinazofuatwa na fedha hizi zimeelekezwa na kata na kamati ya maendeleo ya kata ambayo ni sisi wenye viti pamoja na mheshimiwa diwani wetu, kwamba ziende kwenye mitaa hii miwili ya Kibo na Ubungo Kisiwani, kwa sababu wenzetu tayari wana miradi ya barabara za zege na barabara za lami. Kwa hiyo hizi zitafanywa kazi wakati huu zimeanza kufanywa kazi. Kwa hiyo wanatafutwa wakandarasi kwa utaratibu wa sasa hivi serikali lazima upitie kwenye mfumo unaoitwa mfumo wa NeST, na hii TARURA wataifanyia kazi. Wanatafuta wakandarasi wafanye kazi kwenye barabara zetu za mitaa yetu ya Ubungo Kisiwani na Ubungo Kibo. Ndugu wananchi, tuendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hivi karibuni kulikuwa na kero kubwa sana kwenye eneo letu. Kero hii ya wananchi wale wa Ubungo pale Maziwa ambao waliambiwa watahamishwa kwa muda mrefu. Lakini nipende kuambia kwamba mwaka jana wananchi wale wamelipwa fedha ili kuhama kwenye eneo lile. Kwa hiyo tumepunguza kero katika mtaa wetu. Kero ilikuwa inaleta kubwa katika kata yetu, katika manispaa yetu, katika wilaya yetu. CCM oye! Serikali ya Jamhuri ya Muungano oye! Naomba pia katika mkutano huu niwatangazie wananchi wale waliozika kwenye makaburi yale ya Ufi, hasa upande wa Wakristo, kuna kuwekwa nguzo mpya. Kuna eneo imetolewa nguzo zile za chuma fupi, zinawekwa nguzo zingine. Kwa hiyo wale ambao wamezika wapendwa wao basi wafike kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kuanzia kesho ili waweze kutambua wapo wapendwa wao kwenye eneo hilo au hawapo, ili taratibu zingine za kuwahamisha wapendwa wale kama zilifanyika mwaka 97 zifanyike. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asante sana Mstahiki Meya.
Ndugu wananchi, kama ambavyo ametangulia kusema mstahiki meya ama diwani wetu wa kata ya Ubungo, pamoja na shughuli mbalimbali ama miradi inayotekelezwa na serikali ndani ya kata yetu ya Ubungo, lakini bado serikali yetu haijaacha mtaa wetu wa Chuo Kikuu. Tulikuwa tuna changamoto eneo la njia panda ya chuo, hasa wakati mvua zilipokuwa zikinyesha. Serikali imetengeneza mradi pale wa kuhakikisha kwamba zile nyumba pamoja na maeneo ya biashara yaliyokuwa yanapata adha ya kuingiliwa na maji hasa wakati ya mvua, changamoto hiyo imekwenda kutatuliwa na serikali. Lakini mradi wa pili ambao serikali imeutekeleza kupitia TARURA ni ujenzi wa barabara ambayo inakwenda survey, barabara ya kilomita 480, ambapo tayari ujenzi huo umeshakamilika na tayari shughuli za kimaendeleo zinaendelea katika eneo hilo. Asante sana.
Inatosha wewe, unataka kumpindua mwenyekiti? Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Ndugu wananchi wa kata ya Ubungo, naomba niwaambie kwamba haya ambayo wamezungumza wenye viti wa serikali za mitaa, na mimi lazima niwathamini kwa sababu kabla sijawa diwani nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa miaka 15. Lakini pia sasa nimetoka huko nikawa diwani na nikawa meya. Naomba niseme kama ifuatavyo. Kwanza nianze na shughuli za kiuchumi. Wanawake, vijana na wale watu wenye ulemavu au wenye maumbile maalum. Sasa kwa shughuli za kiuchumi, utaratibu wa utoaji wa mikopo ya 10% ulisimamishwa na serikali kutokana na kwamba watu wamekopa marejesho hakuna. Lakini sasa nataka niwaambie shughuli imekamilika, jiandaeni kukopa kadi jinsi mnavyojiweza, kaeni kwenye vikundi mtakopa, mikopo ipo. Na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo tunazo fedha karibu bilioni 3 za kuwakopesha wafanyabiashara ndogo ndogo. Na pia tumebadili kutoka umri wa miaka 30 kwenda umri mpaka miaka 40 kijana ataruhusiwa kukopa. Mwanzo ilikuwa sharti akope miaka 30 tu. Utafiti unaonyesha kwamba katika miaka hiyo 30 kijana anakopa hela na anashindwa kurejesha marejesho yake. Wote tumeshuhudia. Hivyo basi jiandaeni akina mama, vijana na watu wenye maumbile maalum kuweza kupata hilo jambo. Nimeona nianze na mambo ya kiuchumi. Ilivyosimamishwa watu wakasema hapana. Sasa inakuja kwa utaratibu mzuri, itapitia kwenye mambo ya benki, lakini utakuwa ni utaratibu utamwezesha kila mwananchi kuweza kukopa. Na mkopo huo sio wa kausha damu, ni mkopo wa serikali, unarejesha kwa mwezi, sio kausha damu. Anakupa sasa hivi, baada ya masaa mawili anarudi, lete kitanda, lete godoro, lete TV, lete kitu gani? Hiyo hapana. Kwa hiyo sasa tunakwenda katika utaratibu uliokuwa ni mzuri zaidi. Ubungo wewe. Wako watu niliwasikia wanasema hivi, hawa jamaa toka wamechaguliwa kazi yao ni madarasa, wanatuweza madarasa, wanatuweza, mbona wasemi vitu vingine? Na asema hivi, ukombozi wa mwanadamu hapa duniani ni nini? Ukombozi wa mwanadamu ni nini? Mimi niliwashangaa sana watu nawafahamu kwa majina, nikaona sasa wamepungukiwa hawa wote, inawezekana ni afya ya akili. Katika mtaa wetu, katika kata yetu ya Ubungo, mtaa wa National Housing, tulijenga sekondari pale ya madarasa 8 ya ghorofa, lakini nataka niwaambie mpaka ninavyozungumza sasa tunakwenda kuongeza madarasa mengine 8 ya ghorofa katika sekondari yetu ya Ubungo National Housing. Nini faida yake? Kabla ya hapo watoto wetu walikuwa wakichaguliwa wanapelekwa Kwembe, wanapelekwa Kibwegere, wanapelekwa si Kiluvya, wapi. Lakini sasa mtoto akifaulu ndani ya kata yetu ya Ubungo atakwenda Urafiki na atakwenda wapi? Ubungo National Housing. Hapo hapo katika shule ya Ubungo National Housing, nataka niwathibitishie sasa hivi mkandarasi uko site anajenga madarasa mengine 4 katika shule yetu ya Ubungo National Housing, shule ya msingi Ubungo. Wewe nani kama Ubungo?
Amesema hapo mwenyekiti wa mtaa, kwenye ule mtaa wanatengeneza mbuzi mkubwa. Mbuzi mkubwa unamjua wewe? Mtaa wa Sanaa pale kuna eneo linauza mbuzi mkubwa, sawa sawa, au kitimoto pale, barabara iliharibika, tumeipiga zege, iko safi. Nimesema mbuzi mkubwa ana maneno yanasema kiingiacho hakina shida, ila shida kitokacho, si ndio? Sasa kama unakichukia ukichukia wewe, lakini mwingine hakichukii. Lakini kitu kina kwenye safina ya Nuhu kiliingia, wala Mungu hakukilaani. Kwa hiyo nikisema vile usije na wewe ukaleta maneno mengine. Ubungo wewe. Tukapiga barabara ya zege inakwenda iko imekamilika, iko sawa sawa. Lakini waambie tulikarabati barabara kwa kiwango cha zege. Kiwango cha zege kutoka Shekilango alimaarufu kwenda kwa mzee Chilumba, mvua zilizonyesha zimepiga, lakini bado barabara imebaki vizuri. Kwa hiyo hiyo tulikarabati. Lakini ukienda Lego tulikarabati pale vile vile barabara yetu kwa kiwango cha changarawe, hiyo imetengenezwa iko vizuri. Ubungo oye! Ubungo oye! Ndugu wananchi, pale Urafiki tukapiga madarasa 11, mfuko wa jimbo wa mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo ukaleta viti na madawati. Jamani, mliviona mkuviona? Katika wananchi wote kiko chombo chenye ukagua miradi ya maendeleo sawa na kamati ya siasa ya kata ya Ubungo, walipita wakaiona, na ndio msingi wa chama tawala. Kwa hiyo niseme kwamba kazi imefanyika, na hivi ninavyozungumza sasa hivi shule ya sekondari Urafiki tumeamua kama wananchi, kwa nguvu za wananchi na wazazi pamoja kushikamana pamoja na viongozi, sasa tunapiga ukuta wa shule ili shule tuifensi, wanafunzi wakae ndani ya shule. Na nataka niwaambie wazazi wa watoto wa shule zote, kuanzia Jumatatu tutaimarisha nidhamu ndani ya maeneo ya shule. Na niwaambie mzazi, kama mtoto akikuletea taarifa akasema huku shuleni nimepigwa, nimefanyaje, mzazi acha kwenda kwenye mambo mengine ya ajabu ajabu ukaanza kutukana. Fika shuleni uweze kujua mtoto wako kafanya nini. Ubungo wewe. Mpaka sasa kwenye kata ya Ubungo tuna milioni 40 ambazo ziko kwenye mfuko huo. Tukasema kwamba barabara za mtaa wa Kibo ni mbaya sana. Wasiojua jiografia ya mtaa wa Kibo, unaanzia kule kutoka msikiti ule wa Baruti unashuka kwenda kwa Dr. Godi, hizo barabara za mtaa wa Kibo. Unakwenda barabara ya Kumekucha, unakwenda barabara ya TANESCO, unakwenda barabara ya kwa Mzee Aliali, hizo barabara zinahitaji matengenezo. Unarudi mtaa wa Kisiwani, ziko barabara ambazo na barabara hizo ni zilizohudumiwa na TARURA wala TANROADS. Ziko barabara ambazo ziko kwenye mifumo hiyo, lakini wananchi wanazitumia, na wananchi wana maduka huko, wanakata leseni za biashara, kwa nao wanahitaji kuhudumiwa. Tukasema hizo fedha kwa sasa ambazo zimeshaingia ndani ya akaunti ya kata ya Ubungo zitatumika kutengeneza barabara za mtaa wa Kibo na mtaa wa Ubungo Kisiwani. Ubungo oye! Ubungo oye! Wanamsewe wamepigwa kitu kizito, sijajua mpaka sasa kama bado wanaelewa somo au hawaelewi. Imepigwa barabara ya zege, inaanzia shule ya msingi Msewe, imekunja mpaka Mzembepera, inashuka inakuja maeneo ya Kibo. Haitaunga barabara Morogoro Road, bado ni mita kidogo. Bajeti ya mwaka inayoanza mwezi wa 7 itaunganishwa pale na mambo yatakuwa yamenyoka. Kwa hiyo Msewe tayari umeshaondoka kwenye lile tope lilokuwa linawakabili. Angalau watu wengine wanasema kwa nini barabara haijaenda Msewe msikitini? Kwa nini barabara haijaenda wapi? Nasema hivi, barabara kwenda ni mipango ya serikali. Barabara kwenda, tumeanza barabara kwenye makao makuu ya mtaa wa Msewe ambao ndio uso wa mtaa wa Msewe uko pale. Barabara nyingine zitafuata na bajeti inayokuja zitapigwa kifusi cha changarawe pamoja na ile barabara ya Golani. Mimi ningekuwa na mbinafsi ningeichukua barabara ya zege nikaipeleka kule Golani kwangu ninakoishi mimi, lakini nikasema hapana, lazima itengeneze sura ya mtaa wa Msewe. Na Ubungo oye! Mama Samia oye! Ndugu wananchi, hivi karibuni hapo kwa Mzee Kumekucha kulikuwa na shida kubwa sana. Tuliingia mifukoni na mtendaji wangu tukagusa, tukamwaga kifusi pale, angalau watu wanapita vizuri, lakini fungu inalokwenda la hizi milioni za mitaa miwili tunakwenda kukamilisha Hizo barabara zitatengenezwa kwa kiwango cha changarawe, lakini na imani zitakwenda vizuri. Ubungo hoye! Ulinzi na usalama. Tunacho kituo kidogo cha polisi Ubungo Kibo, kituo ambacho kimejengwa kwa fedha za serikali za mfuko wa jimbo unaosimamiwa na Profesa Kitila Mkumbo. Tulikaa tukakaa kwenye vikao kama kamati ya maendeleo, tukaomba tukaweza kupata shilingi milioni 10,500,000. Kituo kimejengwa vizuri. Katika fedha hizo za mfuko wa jimbo, diwani akatoa naye 200,000 na akatoa tofali 200 kwenda kukamilisha sehemu ya ujenzi. Ubungo hoye! Ndugu wananchi, nataka niwaambie kituo hicho sio cha mtaa wa Kibo, ni kituo cha kata ya Ubungo, ni kituo cha kata hicho kinahudumia kata ya Makuburi, kitahudumia kata ya Kimara, kitahudumia watu wote wanaosafiri katika maeneo hayo ili kusaidia wananchi ambao wapo. Mnakumbuka kipindi cha nyuma iliwahi lori la ng'ombe kuanguka pale, wakafa watu wa Dodoma wote, lakini ndugu wakaja, mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa nikaswaga ng'ombe, nipeleka kituo hicho cha polisi Kibo, nikakabidhi ng'ombe zaidi ya 150, tukamaliza jambo hilo. Shida nyingine inayotokea mwananchi, unaona ajali imetokea, baada ya kusaidia wananchi wewe unaenda kuwapora tena, na wewe una laana ya Mungu, na Mungu akulaani toka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu hutaki kusaidia hata watu kama hao. Mimi nilikabidhi ng'ombe 150 zote ndani ya kituo cha polisi Ubungo Kibo. Ubungo oye! Ubungo oye! Mbona ikisema Ubungo oye mnasinzia jamani, vipi? Ubungo oye! Ndugu wananchi, katika haya ambayo kwa jioni ya leo tumeyaleta kwenu, ni vyema tukasisitizana vizuri. Afya, tunayo zahanati ya kata ya Ubungo. Katika zahanati ya kata ya Ubungo iko mtaa wa Msewe na uongozi wake ni jumuishi unaounganisha kata ya Ubungo pamoja iko Msewe, lakini mwenyekiti wa bodi ya zahanati anaitwa Hamisi Mnyamike, ndio mwenyekiti wa bodi ya zahanati. Mnyamike upo? Ndugu zangu, yule pale ndugu Mnyamike. Ndugu zangu, pale shuleni tayari iko wodi ya wazazi. Baada ya kukimbilia kwingine, pale wazazi wanakwenda na wanajifungua vizuri, na nyumba ya muuguzi tumeiweka pale. Sasa ndugu wananchi, niseme kwamba pamoja na agenda zote zilizoko mezani, lakini tuliweka agenda moja ya kupokea kero za nini? Kero za nini? Inawezekana tunayoyasema yakawa sawa, lakini na nyinyi kama wananchi wa kata ya Ubungo mkawa na ya kwenu ambayo yapo. DAWASA hapa katikati maji yaliadimika, lakini mmesikia serikali kupitia waziri wa maji alifanya ziara, amekwenda kushoto na kulia, wakaweka marekebisho. Nadhani sasa maji mnaona yanatoka, lakini kwa sababu DAWASA wapo, basi kama kutakuwa na kuuliza mtaweza kuuliza. Ubungo hoye!
Haya sasa tunapiga wote, akina baba na akina mama.